Sisi watu, nyinyi wasomaji, kama tukiachwa kukawa hakuna sheria, tukaachwa tuishi tunavyopenda, tunavyotaka kila mtu, tutakuwa kama wanyama porini, au sivyo? Na kuthibitishieni Mwenyezi Mungu anatupenda sisi waja wake na anataka tuwe salama na tufanikiwe duniani na akhera. Hivyo si mnajua? Ili tuwe salama inabidi tupangiwe mifumo, tupangiwe na sharia, ili twende wifka vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wallahi tukiachiwa kila mtu aendeshe mambo yake anavyotaka, wala hatozuiwa, tutauana sote siku moja tu, au sio? Tutauana siku moja tu, kwa sababu binadamu akiachiwa tu anakuwa mharibifu mkubwa. Kwa hiyo sasa imebidi kuchunga mafanikio ya mtu, iwepo tandhimi wa tashrii, kuweka mfumo na kuweka sharia. Walamma kana alfiqhu alislami, na wakati ilipokuwa fiqhi ya Kiislamu, huwa ibaratun anil ahkami, ni ibara, ni tamko lenye kumaanisha hukmu, allati sharaaha Allahu liibadihi, hukumu ambazo kazipanga Mwenyezi Mungu kuwapangia waja wake, riayatan limasalihihim, kwa ajili ya kuchunga maslahi yao, wa dar'an lilmafasidi anhum, na kwa ajili ya kuondosha mafasidi anhum, yaepukane na wao. Umefahamu? Sheria ya Kiislamu huwa ibaratun anil ahkami, ni tamko lenye kumaanisha hukmu, allati, hukmu ambazo shar'aha Allahu liibadihi, amezipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapangia waja wake, ambao ndio sisi. Waja wake wenyewe ni sisi, ndio tulopangiwa sharia. Riayatan limasalihihim, kwa ajili ya kuchunga maslahi yao, wa dar'an lilmafasid anhum, na kwa ajili ya kuondosha maharibiko yaepukane na wao. Jaa hadha alfiqhu alislamiyu, ndiyo imekuja hii fiqhi ya Kiislamu, mulimman bikulli hadhihi aljawanib, kwa kugusa hizi pande zote. Hizi pande zote fiqhi imekuja kuzigusa, hakuna iliyoachwa. Wa munadhiman biahkamihi, na yenye kutunga kuweka mfumo wa hukumu zake zote sharia. Jamia ma yahtaju nnasu, yote ambayo watu wanayahitajia. Wa ilaika bayanu dhalika, na kuna kuja kwako bayana ya hayo. Ilaika bayanu dhalika, na bayano ya hayo ndiyo hii inayokuja kwako. Tuko pamoja? Lau nadharna ila kutubil fiqhi, lau kama tutatazama kwenye vitabu vya fiqhi, allati tatadhammanu al-ahkam ash-shar'iyya, vitabu ambavyo vinakusanya zile hukumu za kisharia, almustamaddatu min kitabillahi, hukumu za kisheria ambazo zinakunjuka kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati rasulihi, na kwenye sunna ya mtume wake, wa ijma'i ulamai lmuslimin, na mapatano ya wanachuoni wa Waislamu, wa jitihadatihim, pamoja na jitihada zao. La wajadnaha, tutazikuta hizi hukumu za sharia za Kiislamu, tankasimu ila sab'i ramzin wa tashakuli, zinagawika hizi hukumu za Kiislamu kwenye ishara saba na sura saba. Ramzi wa tashakuli, sura, ishara pamoja na sura.
Ni ramzi ware
Ramzi, naam, ndio.
na ze kwako.
Haiwezekani kuwa zamri, lazima iwe ramzi. Bimajmuiha, kwa ujumla wake, kwa mkusanyiko wake. Alqanun alam lihayati nnas ifradan wa mujtamaatin, sharia au kanuni za ujumla kwa ajili ya maisha ya watu, ifradan wa mujtamaati, mtu mmoja mmoja na jamii.
Ifradan wa mujtamaati. Sharia hizi ni kwa ajili ya mtu mmoja mmoja kuchunga uhai wake pamoja na mambo ya kijamii. Tunafahamu azumratul ula, kundi la kwanza, al-ahkamu almutaalliqati biibadatillah, ni zile hukumu zenye kushikamana na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kundi la kwanza ni ibada. Al-ahkamu, hukmu, almutaalliqatu, zenye kushikamana biibadatillahi, na ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Min wudhuin, min ya bayania, sio miongoni mwa kutawadha, wa salatin, na kusali, wa siyamin, na kufunga, wa zakatin, na zaka, wa hajjin, na kwenda hija, wa ghairi dhalika, na sio kuwa hayo. Hizi zote ni ibada, au sio? Watusamma hadhihi alahkamu, na zinaitwa hukumu hizi alahwala shakhsiya, ni hali za kibinadamu, hali za kiutu. Sawa? Hizi hukumu za kutawadha, jamani, anatawadha mtu au mbuzi? Au sio mtu eh? Haya, kutawadha, kuswali pale nyumbani. Umewahi kufuga paka, umemkuta anaswali? Ni mtu. Ni kutawadha, ni kuswali. Halafu kaeleza tena vizuri, baada ya swala kuna kitu kingine ni kufunga swaumu. Swaumu wanafunga watu, sio? Wa hajjin, na kwenda hija, wa zakati, na zaka, wa ghairi dhalika. Hizi zinaitwa al-ahwalu shakhsia, ndo jina lake. Hukumu alizopangiwa mtu na sharia za kiibada zinaitwa al-ahwalu ash-shakhsia. Azumratu thania, kundi la pili, al-ahkamu almutaalliqatu bi af'ali nnasi, ni zile hukumu zenye kushikamana na matendo ya watu. Wa muamalati ba'dhihim ba'dha, na ile miamala wanaofanyiana baadhi yao kufanyiana na wenzao, miamala ya watu, matendo yao. Kama nini? Min shira'in, kama vile kununua, sio? Wa rahnin, na kuweka rehani, wa ijaratin, na kukodisha, wa daawa, pamoja na kesi. Daawa ni malalamiko, mashtaka mahakamani, inaitwa daawa, sio? Daawa ni jamu ya dawa, kesi moja inaitwa dawa, sio? Zikiwa nyingi ni daawa. Kwa nini kesi inaitwa daawa? Kwa sababu kuna mtu anaitwa mudai, sawa? Mlalamikaji. Mahakamani mlalamikaji anaitwa nani? Anaitwa mudai. Na yule mlalamikiwa aloshtakiwa anaitwa nani? Mudai alaihi. Ile kesi yao ni dawa, zikiwa nyingi huitwa daawa. Naam. Wa bayinatin, na mambo ya ushahidi, kwa sababu mambo ya kesi yanaambatana na nini? Na ushahidi. Ushahidi unaitwa bayina. Ushahidi mahakamani jina lake unaitwaje? Bayina. Sasa ushahidi ukiwa mwingi ni bayinatun, ndiyo ushahidi. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Watusamma hadhihi alahkamu muamalatin, hukumu hizi zinaitwaje? Muamalatin. Azumratu rabia, fungu la nne, alahkamu almutaalliqatu biwajibati alhakimi min iqamati aladli wa daf'i dhulmi wa tanfidhi alahkam. Fungu la tatu ni zile hukumu zinazoshikamana na yale ya wajibu kwa hakimu. Hakimu anayesikiliza kesi za watu anayo mambo ni wajibu wake ayachunge, sio? Ayachunge. Hayo ni mambo ya hakimu. Kama nini? Min iqamati al-adli, kama vile kusimamisha uadilifu pale mahakamani. Hakimu asimamishe uadilifu, Wa dafi'i dhulmi, na kuondosha dhulma, isiwe hakimu mwenyewe anataka udhalimu ufanyike mahakamani. Dafi'i dhulmi. Wa tanfidhi al-ahkam, na kuzipitisha hukumu. Wa wajibati al-mahkumi, na kuna yale ya wajibu wa anayehukumiwa, naye ana mambo yake ya wajibu yule mhukumiwa yule. Kama nini? Min ta'atin fi ghairi ma'siya, kama vile kutii, kumtii hakimu na kadhi, fi ghairi ma'siya, lakini taa kwenye mambo yasiyokuwa kumwasi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Watusamma hadhihi alahkamu, zinaitwa hukumu hizi alahkama as-sultaniya, na zile hukumu za kimamlaka, hukumu za kiutawala. Au siyasiyati shar'iyya, au hukumu za kisiasa ambazo ni za kisharia. Azumratul khamisa, fungu la tano, alahkamu almutaalliqatu biiqabil mujrimina wa hifdhi al-amni wa nidham, ni zile hukumu zinazoshikamana na adhabu ya wakosefu. Almutaallika biiqabil mujrimina, hukumu zinazoambatana na adhabu za wakosefu. Wakosefu si huwa wanaadhibiwa? Sasa kuna hukumu zinazoambatana na hizo adhabu. Iqabil mujrimin wa hifdhi al-amni wan nidham, na kuhifadhi amani na kuhifadhi nidham, taratibu taratibu. Mithlu, mfano, uqubati alqatili wasariqi washaribi alkhamri wa ghairi dhalika. Mfano ni adhabu ya muuaji. Muuaji ana adhabu imepangwa na Mwenyezi Mungu, sio? Aliyeua kwa makusudi hasa, adhabu yake ni kifo. Man qatala kutila, au sio? Adhabu yake ni kifo. Aliyeua kwa bahati mbaya, bahati mbaya ni namna kadhaa. Kuna shibu amdi, sio? Kuna shibu khata'i, iko maratibi ya katli amdi, nini khata, ana hukumu zake. Kuna hukumu ya mtu aloua bahati mbaya, anatakiwa kuacha huru mtumwa, sio? Atoe na kitu kinaitwa dia, wadia musallamatun ila ahliha, atoe fidia aloua bahati mbaya. Na fidia yenyewe mnaijua ni kulipa ngamia 100. Ukiua bahati mbaya, Mola anakudai ngamia 100, ukawape wale uliowaulia mtu wao bahati mbaya. Na ngamia mmoja hivi sasa anafika milioni 3. Ngamia huyu
Rangi gani?
rangi haikuchungwa wala hapakuchungwa yule ngamia rangi yake wala kimo. Anatakiwa kuwa ngamia anayesilihi kwenye idhahi, yule ngamia anayefaa kwenye udhia, sio? Ngamia ano, na Mungu akipewa si anapewa vizuri. Amfiku min at-tayyibati ma razaqnakum, na Mwenyezi Mungu, toweni vitu vizuri. Hapa natakiwa ngamia 100, usitafute wale vilema walokonda wamekatwa masikio, la ngamia 100. Ngamia mmoja ni milioni 3 na anaweza akazidi. Sasa wakiwa 100 lazima uelewe kama ni ngamia ni milioni 300 hizo. Kwa sababu milioni 3 mara 100 hesabu si mnaijua. Milioni 3 mara 100 hesabu si mmeijua. Wakifika ngamia 10, milioni 3, hizo ni milioni 30. Jamani, kwani hesabu hamfahamu? Wakifika 100 ni wale 100 ni milioni 300. Hiyo utoe hizo fedha ukawape watu ambao umewaulia mtu wao kwa bahati mbaya. Ikiwa sura ndo hiyo kwa kuua mtu kwa bahati mbaya, hiyo makusudi ikoje mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utaua mtu kwa kukusudia? Mwenyezi Mungu atuchunge na dhambi kama hiyo. Mimi nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema alqatlu bunyanullahi, alqatlu bunyanullahi laana Allahu man hadama. Kuua ni jengo la Mungu, kuua ni jengo la Mwenyezi Mungu. Amemlani Mungu mtu anayelibomoa hilo jengo akaanza kufanya yeye. Na ndugu wasomaji, Jambo la kifo, kifo hakihitaji msaada wa mtu. Kifo kinajimudu kazi zake chenyewe, au sio? Ehe, kwa sababu hata usipokisaidia kazi yake kitafanya. Kifo kitamchukua mtu yoyote vyovyote, wala wewe usiingie kukisaidia. Ukienda kumtia mtu panga ni kama unakisaidia kazi kile kifo pengine kimeshindwa, sasa unakitiatia, unakisapoti kidogo. Wewe kiache tu. Wewe ukikisaidia kifo, sina wewe kitakurudia siku nyingine, kitakuchukua. Hakuna anosalimika na kifo. Tusiue watu. Kuna kesi kubwa siku ya Kiyama kwa walioua watu. Jamani, tunaelewana? Uquba alqatili, kama vile adhabu ya muuaji aliyeua hapa duniani ana adhabu yake iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasariqi, na mwizi, kuna adhabu ya mwizi. Washaribil khamri, na kuna adhabu ya mnywa pombe anokunywa ulevi. Wa ghairi dhalika, na yasiyo kwa. Wallahi, adhabu hizi zingechungwa zikatumika, kuna mambo yangepungua. Kwa mfano, walevi waliozagaa kwenye mitaa yetu, adhabu ya mlevi ni bakora 40, sio? Anatiwa fimbo 40 mlevi akinywa pombe, na sio lazima awe kalewa, ikithibiti kanywa tu anakamatwa, anatiwa fimbo 40. Wangekuwa wanatandikwa fimbo 40 wasingekwisha, kwa sababu fimbo Mungu azijua zinasaidia sana, au sio? Bakora 40 mtu akinywa pombe. Lakini dunia hawataki sheria za Mungu hizi, wameweka sheria zingine kabisa. Watusamma hadhihi alahkamu aluqubati, na hukumu hizi zinaitwa hukumu za adhabu. Tunafahamu arramzatu azumratu sadisa, fungu la sita, alahkamu allati tunadhimu alaqata dawla alislamiyya bidawlati alukhra min haythu alharbi wasilmi wa ghairi dhalika. Hukumu nyingine ni zile hukumu ambazo tunadhimu alaqata daula, zinapanga mahusiano ya nchi, mahusiano ya nchi islamia za Kiislamu biduwalil ukhra, na nchi zingine, min haythu alharbi, kwenye upande wa vita, wa silmi, na upande wa amani, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Kuna hukumu ambazo zinaweka mifumo ya namna ya kukaa nchi ya Kiislamu na nchi isiyokuwa ya Kiislamu. Watusama, na hizi hukumu zinaitwa asiyaru. Zinaitwa nini? Asiyaru. Na siyaru ni uwingi wa neno sira. Sira ndiyo mufradi na jamu yake haitwi jamu kimsingi, inaitwa ismu jinsi jamii. Inaitwa ismu jinsi jamii, asmaul ajnas aljumuiya. Ni yale majina hubaguliwa kati ya umoja na uwingi kwa te, sio? Unabagua umoja na uwingi kwa te au kwa ya nisba. Ikiwa kuna te ujue ndiyo jambo moja, ikiwa ni vingi wewe ondoa te tu, imekwisha habari, au sio? Kuna watu maskini hata hawajanielewa. Ng'ombe anaitwa bakara, au sio? Bakaratu kwa te. Wakiwa wengi ondoa te, sema bakar. Sisimizi mdudu chungu anaitwa namlatu, sio? Wakiwa wengi ondoa tu te, sema namlu, toa te. Ukiona hamna te ujue ndo wengi, ikiwepo te ndio sisimizi huyu. Nyuki anaitwa nahla, sio? Nahla, nyuki huyu. Nahlatu. Wakiwa nyuki wengi ondoa ile te, sema nahlu. Sisi tunaelewana hivyo? Haya majina yanaitwa asmaul ajnas, ismu jinsi jamii. Haya, bado Mwarabu mmoja mmoja tu anaitwa Arabiyu, sawa? Hadha Arabiyu, huyu Mwarabu huyu. Wakiwa wengi ondoa hiyo yeye mwisho huko, sema Arabu. Al-Arabu, ujue Waarabu wengi. Akiwa mmoja lazima yeye ikae useme Arabiyu. Nanielewa hivyo? Haya, kama hujanielewa tu, Mkuraishi mmoja, na ndio kabila la Bwana Mtume Muhammad, anaitwa Kurashiyu, sawa? Kurashiyu.
Wakiwa wengi ondoa hiyo ye, useme Quraishu. Nyinyi mnajua bwana, liilafi Quraish ni kawaida yao Makuraish wengi, liilafi Quraish ni wengi wale. Ndio nilivyotaka tuelewane hivyo. Arramzatu azumratu sabia, fungu la saba, na hili ndiyo fungu la mwisho, sio? Ni fungu la mwisho katika mipangilio ya hukumu za Kiislamu. Al-ahkamu almutaalliqatu bil akhlaqi, ni zile hukumu zenye kushikamana na tabia. Walhishma, akhlaqi walhishmati ni tabia na heshima. Heshima kwa maana ya adabu, sio eh? Maana ya adabu. Walmahasini, na mema, walmasawi, na maovu. Tunafahamiana? Walmahasini walmasawi wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Watusamma hadhihi alahkamu, zinaitwa hukumu hizi jina lake aladabu wal akhlaqu, ni hukumu za adabu na tabia. Wa hakadha najidu anna alfiqh alislamiyya, na kama hivi ndio tunakuta ya kwamba fiqh ya Kiislamu shamilun bi ahkamihi likulli ma yahtaju ilayhi alinsanu, tunakuta ya kwamba sheria ya Kiislamu inakusanya hukumu zake zote kwa kila kitu ambacho anakihitajia mwanadamu. Kila kitu kimo kwenye sharia. Wa mulimun, na sharia ya Kiislamu inagusa bijamii marafiki hayati al-ifradi wal mujtamaati, inagusa yale mambo yote ya kawaida ya maisha ya mtu mmoja mmoja na maisha yale ya kijamii. Tunaelewana? Marafiku, mnajua marafiku, kuna mtu kashughulika na marafiku. Marafiku ni uwingi wa neno mirfaku. Ikiwa mmoja unaitwa mirfaku, na mirfaku ni eneo linaloanzia hapa, sio kuja zake mpaka hapa, ili eneo linaitwa mirfaku. Na mirfaku ndio mufradi, jamu yake marafiku. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila aina ila almarafiq, kosheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye marafik. Ni tofauti kati ya mkono na mirfaq. Mkono ni kitu kingine na mirfaq ni kitu kingine. Wasomaji, mkono wa mtu ni huu, kutoka hapa kuja huku, kwa sababu kazi ya mkono ni kushika, au sio? Sasa kuna kushika ni hapa huku, huu ndio mkono. Ukiambiwa nionyeshe mkono, onyesha huku. Tunaelewana? Usionyeshe huku. Kuna mtu ajua mkono kote huku, mkono hajafahamu maskini. Mkono ni huu. Na sharia ni kwamba kuna kiwango cha wizi, ukiiba unatakiwa ukatwe mkono. Unajua unapokatwa unakatwa hapa, kwa sababu huu ndio mkono. Mnanifahamu hivyo? Sasa sheria ya Mungu hii mulimu bijamii marafiki hayati linsan, inagusa maeneo yote ambapo haja za binadamu zinafika. Hapa mikono imetajwa, hapa kusudii mkono bwana, panakusudiwa yale ambayo yanamshughulisha mwanadamu. Mnanielewa? Mulimu bijamii marafiki hayati lifradi wal mujtamaati, sharia inagusa yale yote ambayo yanahusika na marafiki hayati na zile nguzo za maisha alifradi, maisha ya mtu mmoja mmoja, wal mujtamaati, na maisha ya jamii zote. Tumeelewana hivyo? Kuna nukta inafuata hapa, Inaitwaje? Inaitwa muraatul fiqh alislami alyusri wa rafi'il haraj, kuchunga sharia ya Kiislamu, kuchunga uwepesi na kuondoa uzito. Sharia ya Kiislamu kazi yake ni kuweka wepesi na kuondoa uzito. Ukiona kwenye dini hii jambo limekuwa gumu zito, useme sio la dini yetu hili. Dini yetu si mambo yake yote mepesi, au sio? Yanabaki mengine kuwa mazito kwa sababu ya uvivu na zile sira za kishetani. Mola anataka usiku uamke, usimame, uswali, au sio? Shetani anakuambia bwana unahangaika, si uzito huu, ni bilisi tu, lakini Mola kashajua unaweza na utapata makubwa, na anakuambia nenda, au sio? Mimi nimewahi kushuhudia watu wamekesha usiku kucha, wallahi niliwaona watu wamekesha usiku, kila nkishituka wao wako macho wa TV. Unajua wanachosubiri? Wanasubiri kuna mtu mmoja kule Marekani anaitwa Mike Tyson anapigana. Yeye kazi yake ni kupigana ngumi watu, anapiga ngumi watu sana yule. Ana ngumi za kila aina. Sasa yule akipigana dunia wanataka kumtazama, au sio? Sasa wanakaa watu wanasubiri atakuja apigane, mpaka wanakumbe anapigana saa 12 asubuhi. Yule mpiganaji mwenyewe na ana mtindo namna alivyotafawak, akishaingia kupigana sekunde mbili kashampiga mtu na jambo limekwisha. Kwa hiyo mmekesha kusubiri kazi ya sekunde hizi, akikulenga gumi khalas, kazi imekwisha, anarudi kupumzika. Yeye hafanyi ngumi nyingi, moja tu inakuwa umeshashiba, umetosheka, anakuachia. Sasa kuna watu walikuwa wanakesha, wallahi, nyie hamjawaona? Anakesha mtu kumsubiri Tyson, lakini akiambiwa simama japo masaa mawili usiku useme astaghfirullah, umswalie Mtume Muhammad, soma Qur'ani basi, akikaa dakika 5 utamuona tu. Lakini kwa Tyson anakesha. Mimi nakwambieni maneno mnielewe kabisa. Na kuna watu wanakaa kwenye TV mpaka usiku wa manane kwa sababu ya mpira, au sio? Kuna wanakaa mpirani. Ya subhanallah. Hakuna sheria ya Mungu ngumu, zote rahisi kabisa. Tatizo si tunataka dunia kuliko akhera, unarudi kuliko akhera. Unanielewa hivyo? Mungu atuwezeshe kufanya kheri inshallah. Kwa kuwa dhamiri hapa sio mawaidha, ni kusoma, sio? Aha, nataka niishie hapa. Niishie hapa, iwezekane kwenda kutalii ili twende mbele tukiwa tunaelewana. Au mzee unasemaje? Mimi shida yangu nakimbiza huko kote, hatujaanza kitabu sisi. Kitabu kinaanza huku mbele, haya ni maandalizi tu, tunafuata kitabu tahara. Wallahu a'lam. Kama kuna mtu hajanielewa karibu aulize.